Bunge oye! Haya, mimi nashukuru Sakaja kutupea nafasi hapa mahali tumesimama hapa siku ya leo, mahali tunakuja tunajadilianianga hapa kila siku. Mimi bado nashukuru Sakaja kabisa. Sakaja, asante sana na ukuwa na roho kama hiyo. Tunaenda kwa mada. Mimi nataka nianzie kwa ule kijana mwenye wameshika. Sasa polisi, mwanze mapema saa hii kushika mtu mwenye hata hajafanya siku ya maandamano si ni kesho. Sasa ni leo. Mnamshika amefanya ama alikuwa ameiba nini? Askari mwache hiyo tabia yenu. Askari unajua tunawaona sana. Sasa huyu mmemshika alikuwa ameiba. Tunataka jibu na huyo kijana atoke mara moja, hatutaki mchezo yenu. Kesho ndio maandamano. Kwa nini mmemshika? Mmemshika na nini? Ama alikuwa ameua nani? Hiyo vitu ya kushikashika tu watu ovyo ovyo muachane nayo. Wewe polisi wewe, hata kama uko na uhuru ya kushika mtu, si hivyo vile mnafikiria hivyo. Hiyo nayo tunasi tutakataa. Mimi mambo ya maandamano, Rigathi Gachagua alisema tu vizuri. Unajua watu wananga kichwa na wananga macho. Sasa wanataka wasaidie waje. Gachagua amesema kama uko na biashara usifungue, kaa kwa nyumba. Lakini wengine kichwa ngumu, unasikia mimi nitatoka, mimi nitafungua. Fungua baba. Na usikifungua usianze kuita oh Gachagua. Gachagua hayuko hapa. Nisisikie mtu akisaka Gachagua. Kusema tu kwetu utakosana na nyinyi. Mdomo kwa Gachagua kila saa usiku na mchana Gachagua. Gachagua saa hii anatabiri, anasema mimi niko na tabiri na tabiri nyingi. Na akisema masaa sema. Ameshinda akisema usifungue biashara, usitoke uende kwa maandamano, kaa kwa nyumba. Lakini kama unajua unaenda kuomboleza wenye walikufa, tunajua kweli watu walikufa na tuko na uchungu. Tuko na furaha. Kwa sababu gani? Ukisema sasa uende saa hii, hii serikali si ile yenye kona huruma. Saa hii imepanga magunzi. Na Gachagua alishasema kama uko na masikio usikie, kama uko na macho uone. Kama unataka kupona ndugu yangu ama sister yangu, kaa kwa nyumba kesho. Usijaribu unaenda maandamano. Gachagua ameshasema, ametabiri. Nilisema Gachagua ni kama baba. Na nataka hii kitu ifikie Gachagua mahali yako. Juu mimi naambia hao watu nao wasikii. Sijui wanatakanga aje. Mnataka muelezewe aje? Gachagua alisema jana, kama uko na duka, uko na kioski yako, uko na kazi yako, funga, kaa kwa nyumba. Si ni kukaa tu siku moja. Friday uende ufungue kazi yako. Lakini kama unaenda kufungua,